Na hii upepo vipi sasa hivi baharini?
Mimi nipo hapa sijaondoka, nipo Chanika siku zote zile. Toka mara ya mwisho kuja kunywa chai hapa sijaondoka tena.
Nifikiri nakumbuka leo kuniambia unaingia baharini
Baharini naenda nikiwa Zanzibar ndio nakwenda baharini.
ukiwa Zanzibar.
Nipo kwa sababu sasa hivi tutumie dawa hizi. Na inasumbua enia ya juu ya kuvimba kama mtoki.
Kule kwenu Unguja kuna dawa inaitwa Zurumba.
Zu
Zurumba
dawa hospitali au ya miti shamba
ya Kihindi.
ya Kihindi.
Ungeleta ile ningekutengenezea dawa ya eni. Ukizunguka kwenye maduka ya madawa mle utapata.
Inaweza kachukua muda gani mpaka nini? Inachukua muda gani mpaka kupona?
Nategemea ugonjwa kupona ni kutokana na sisi wa Afrika tuna matatizo mengi kwa sababu ya kipato kidogo,
Ndio.
hatushughulikii tatizo kwa wakati
Ndio.
na kupata dawa husika. Sasa kama unauwahi ugonjwa ni rahisi kupona,
Kweli.
kama unaushughulikia ugonjwa ipasavyo ni rahisi kupona. Lakini maisha yetu magumu sana, ni wachache wenye kumudu hizo na utaratibu. Sio wenzetu kila baada ya miezi 6 wanaenda kupima afya, lakini sisi hali zetu
Sawa sawa.
bila kwenda kufanya check up ni mtaji wa kwenda baharini au wa kuuza samaki au kuuza nini. Kwa ngumu.
Mama yangu anasumbuliwa na sukari, lakini nishamshawishi sana, anasema sukari yake sio sukari ya hospitali. Kwa hiyo naambia nimwache tu, lakini inamsumbua sana.
Sukari yake ni nini?
Nasema mambo ya Uswahili tu. Na unakipeleka hospitali akaandikiwa dawa zile kila ndo sukari inazidi kupanda, ilifika mpaka 26 kama hivi.
Basi atibu kwa Kiswahili. Mimi nakumbuka mzee wetu mmoja, jirani yetu, kuna mtu alitembea na mke wake. Sasa yeye mtu mzima, lakini mkewe mdogo.
Ndio.
Sasa tunapiga story pale, anatuambia mke wangu anatembea na mtu fulani. Halo? Halo? Akamwambia tampiga ukimwi wa kurogwa. Kashtuka. Hata alikuwa ni babu yetu, tukajaribu kumdadisi. Na kweli bwana, yule mtu alikuwa anakonda, anatoka mapele kama kenge. Sasa kuna hii dunia usibishi kile mnachokisikia.
Ndio.
Ukiona ikubaliani na akili yako ikiache tu.
Ndio.
Hasa Unguja, Unguja watu wa Unguja watu hatari sana.
Ndio.
Mimi nimefanya research yangu pale Amani, mtu Tusame, lakini watu wa Unguja hawana nia safi, nia zao sio safi, na watu wako kama Warundi. Kama umesoma historia ya Warundi na Wazanzibari wanataka kufanana. Mzanzibari mnaweza mkakubaliana kitu, lakini nafsi yake haiko nayo.
Ndio.
Ndio maana wanasali sana, lakini shida iko pale pale kwa kusali, lakini waovu sana,
Ushirikina mwingi.
nafsi zao mbaya sana. Mimi nimefanya research pale, wakana zaidi ya miaka 6 naenda narudi, nakaa pale, nakaa Forodhani. Halo. Nivumilie kidogo na kakazi mkononi. Dakika 10 tu nitamaliza.
Mimi sikukaidi kwa sababu mwenyewe tunakaa huko huko.
Mimi mtu hawezi kumdanganya Unguja. Mimi nimefanya kazi Unguja na wazee wa Unguja kina Mzee Septi wale, walikuwa mkurugenzi wa enzi za Karume. Nimekaa pale na Waswahili wa Unguja hasa. Usiku nakutana nao da. Na nyumba pale ya amani pale na banda. Kwa hiyo Unguja naijua vizuri sana, vizuri sana. Sasa bwana, nisikilize unielewe. Maana unaweza ukanisikiliza usinielewe.
Ndio.
Naomba unielewe. Mimi sintokupima tena. Hujanisikia, hujanielewa.
Sijakusikia.
Haya, nisikilize tena. Mimi sintokupima tena. Hapo umenisikia.
Nimekusikia.
Haya. Ila umenielewa au hujanielewa?
Nimekusikia.
Ila hujanielewa.
Nitakuelewa mbele utakapomalizia kuongea maneno.
Nitapomaliza kuongea. Sawa bwana. Nilikupa chai,
Ndio.
ukanywa ile chai.
Ndio.
Kawaida ya chai matokeo yake huwa ni siku hii,
Moja.
ikizidi sana siku 2, lakini tunaweza tusipate negative siku ile, lakini tukiipa muda
Ndio. Ndio.
sawa, damu huwa inajisafisha, inakuwa negative.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nimepata negative hapa, na nikwambia leo nilikuwa nisikupime, lakini kwa sababu unajua wagonjwa kuna vitu fulani vinawasumbua kichwani.
Ndio. Ndio.
Yaani kila mtu anataka kila wakati ajue, je, unajua wazungu wamecheza na saikolojia zetu, wametuweza sana.
Ndio.
Unajua mgonjwa wa HIV hata akijikwaa tu au akijiona kitu fulani, huenda akakusababishwa na hiyo, lakini akili yake inapeleka transit huko. Mawazo ndio yanatua.
Ndio, kweli.
Mawazo, yani ile jaka la roho mnasema Zanzibar, ile ndio inatumaliza.
Kweli.
Sasa kumsaidia mtu ni kutokubali kumruhusu mawazo yake yanapotaka kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo nimekubalia, nimekupima, sio ni Ijumaa, Ijumaa inakuwa mkarimu karimu kidogo. Kwa hiyo nje ya Ijumaa sintokupima. Sasa ushauri wangu, wewe bado mwanaume, bado mdogo, unatafuta.
Ndio.
Utakapoamua kuoa usiwe na haraka.
Sawa sawa.
Usiwe na haraka. Unaweza ukaufuata ushauri wangu, unaweza ukaachana nao, lakini mimi ushauri wangu usiwe na haraka.
Nitaufuata.
Mpe miezi 3.
Ndio.
Mpe miezi 3.
Ndio.
Miezi 6. Alafu sasa ndo kama kuoa oa.
Miezi 6. Sawa, haina shida.
Na usipime chochote mpaka miezi 6. Na futa kabisa kama wewe ni mgonjwa.
Ndio.
Baada ya miezi 6 Mungu akakupa riziki ya kuweza kuoa na umempata wa kumuoa, maana unaweza kuwa maana
Hapa kwenyewe ndio nilikuwa nataka nioe, hii mipango imeharibika kwa sababu ndo nimeenda hospitali nikaambiwa naumwa, lakini mipango ilikuwa ni ya kuoa.
Sawa.
Ndoa yenyewe ndio tushaikanselisha.
Huyo hakuwa mkeo. Kule kwenu unasema mke mkeo. Sasa huyo hakuwa mkeo.
Kweli. Sawa sawa.
Mke huwa akimbii changamoto za mumewe, huyo anakuwa mume au mke, kwa sababu changamoto ni moja ya maisha.
Kweli. Ndio.
Sasa wewe ukikwama tu mtu anakimbia. Sasa wewe utakuwa chuma, hata chuma si kinapata kutu.
Ndio.
Mwanamke makini ni yule anayotafuta ufumbuzi wa changamoto za mwenza wake,
Sawa sawa.
na mwanaume makini ni yule anatafuta, yani anatafuta suluhisho ya changamoto zilizotokea kwenye safari ya maisha. Huyu anajitambua.
Ndio.
Lakini ukiona mtu mmekwama tu kidogo, mbio hivi kidogo hivi, sasa hayo sio maisha. Haya, kila la heri.